Mwanangu Mfinanga,
Mama.
nimekuita mwanangu, mimi naumwa. Kuumwa kwangu sijui kama nitapona au nitakufa. Nataka nikupe usia. Usia wangu baba yako aliniachia ili nikwambie wewe. Sasa imefika siku ya kukwambia mwanangu. Baba yako aliacha sanduku, akaniambia nisimwambie mtu yoyote, hata dada yake nisimwambie, ila nije kukukabidhi wewe. Sasa ushafikia muda wa kukukabidhi sanduku aliyoacha baba yako. Niko pale, chukua chepe, nenda kachimbe pale kwenye mlango wa choo.
Eh bwana Mfinanga, kama kawa.
Kama kawa ndugu yangu, vipi?
Nakuona upo.
Nipo kaka.
Unaonekana ni kijana ambaye unafanya vizuri sana mzee wangu. Mzee, una vitu gani vya ziada mzee ambavyo vinapushi sana kazi zako?
Hakuna vitu vya ziada kaka, bali tu ni kipaji na kumuomba Mungu. Yeah.
Okay. Namna ulivyoanza kazi ulitegemea kwamba jina lako litakuja lifike hapa na uwezo wako mkubwa kiasi hiki?
Yeah, nilitegemea. Na sio kwamba nilitegemea, mpaka this time nategemea itakuwa zaidi ya hapo.
Okay.
Yeah, kama niliweza kutoka pale na kufika hapa, ninaweza kufika juu zaidi. Yeah, kwa naamini bado nitatoka hapa nilipo na kwenda juu.
Okay. Okay. Kazi yako ya kwanza mapokeo yalikuwaje? Kwa mara ya kwanza mzee ndio unaanza kazi, mapokeo yalikuwaje? Maana kuna watu ambao walikuwa hawaamini kwamba kijana ipo siku utaingia kwenye kazi ya kuigiza.
Kazi yangu ya kwanza mapokeo yalikuwa ya kawaida. Kwa nini? Nilifanya na watu ambao wana jina kubwa. Unajua ukifanya na mtu ambaye ana jina kubwa, watu kukuzingatia ni ngumu. Yeah, mpaka upambane kazi 2, 3, 4, 5 watu ndio wanaanza kukuona naona. Lakini kazi ya kwanza tu mtu hawezi kukuzingatia eti. Ya, ukizingatia kipindi hicho ulikuwa unafanya na Kicheche. Kwa hiyo mtu kukizingatia mama Mfinanga Mfinanga ni ngumu sana. Kwa hiyo kazi ikitoka watu wanaangalia Kicheche. Watu wanaangalia Violet. Si unaelewa? Zingine mnaonekana kama masupporter tu. Lakini ukipata nafasi ya series 2, 3, 4, watu ndio wanakuona, Mfinanga huyo bwana, mwamba naye anatisha. Si unaelewa? Hivyo unaanza kuaminisha mashabiki.
Mwanzoni ulikuwa kama supporter tu, supporting character.
For real nilikuwa kama yeah.
Okay. Ulikuwa unaumia sana ukicheza kama supporting character.
Yeah, nilikuwa naumia. Na maumivu yangu ndo yamenifanya mpaka leo nimefika hapa. Kwa nini mimi kila siku niko hivi? Kwa nini nisiwe kama huyu? Kama yeye kaweza kufika hapa, kwa nini mimi nishindwe? Eti mimi sinawezekana. Yeah, nashukuru Mungu nimepambana. Nilipambana sana na niliweza kumwaminisha director na watu ambao walikuwa wanakinisimamia na wakaweza kuniamini. Wakawa wamenipa nafasi na nikafanya vizuri.
Okay. Kule kwa Kicheche ilichukua muda gani mpaka ukaaminika kwamba bwana sasa hivi Mfinanga ngoja pewe sini?
Zilichukua nafikiri short clip zilikuwa kama mbili tu. Yeah, kama mbili. Baada ya kufanya hizo mbili wakasema, kumbe na kitu mwanangu. Kwa sababu mimi unajua real life yangu, sasa nikiwa sehemu kuna watu wengi, mimi sipogi mwongeaji. Ya, mimi mtu fulani ninapoaga sana.
Chini chini tu.
Sana, yani napoa.
Na watu kama nyinyi ndio mnanyooshaga sana pisi kali.
Hayo sasa hayahusiani. Hapa nazungumzia upande wa kazi. Si unaelewa kaka?
Wazee wa underground movement.
Hapana, mimi sio mtu wa hivyo vitu. Mimi sio mtu wa hivyo vitu. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo baadaye ndio sasa bwana wakakuondoa kwenye supporting character ukaanza kupewa sini sasa. Ukaanza kunyoosha.
Yeah, nikaanza kupewa main character. Na yote ni kwa sababu wakati nilikuwa kwa Kicheche, Doko alikuwepo pale, kaka Doko. Yana ndo mtu wa kwanza kabisa kwa Kicheche. Kabla kina Kicheche kina Bichwa kuniamini, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuamini kwamba Dogo ana kitu.
Ah, Doko.
Doko ndo alikuwa mtu wa kwanza, na muda mwingine alikuwa anafuata kina Bichwa, oh, nyinyi Dogo muone nini? Sasa Bichwa muda mwingine unajua upuuzi mwingi, muda mwingine anapuuzia, si unaelewa yes. Lakini mtu wa kwanza kunigundua mimi nina kitu na kuanza kunishika mkono alikuwa ni Doko.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu ana kijana huyu tusimwache kienyeji.
Yeah.
Ana kipaji.
Yeah.
Okay. Hivi Doko amekuwa ni kijana ambaye ama ni director ambaye hapendi kupoteza kipaji endapo kama nakiona kwa mtu fulani.
Akikuona una kitu anakushikilia. Yeah.
Okay. Neno gani ambalo alikwambia la kwanza kabisa kwamba bwana Mfinanga una jambo kubwa sana, hebu zingatia?
Oh, nakumbuka siku hiyo tulifanya mazoezi, ilikuwa jioni. Yes. Baada ya kufanya mazoezi akaondoka kulala nyumbani kwake, sisi tulikuwa tunalala kambi. Kabla hajaondoka akawa ameniita nje. Nilipofika hakuongea, aliniangalia akasema, mdogo wangu, pambana.
Okay, utafika.
Unaweza jamani. Yaani wewe la muhimu kwamba jiamini, unaweza. Ya, unaweza.
Okay. Sawa. Mimi natamani Bichaka uje umpe usia kijana hapa kwenye ile series ya Sanduku. Nahitaji yale maneno yale. Ile niliangalia nikasema, hebu waseti kidogo hapo. Uko sawa? Wakati unampa usia kijana Mfinanga kwenye series ya Sanduku, ulikuwa kama upo kitandani unaumwa. Nahitaji kuyasikia yale maneno. Ni mkubwa.
Mwanangu Mfinanga, nimekuita mwanangu, mimi naumwa. Kuumwa kwangu sijui kama nitapona au nitakufa. Nataka nikupe usia. Usia wangu baba yako aliniachia ili nikwambie wewe. Sasa imefika siku ya kukwambia mwanangu. Baba yako aliacha sanduku, akaniambia nisimwambie mtu yoyote, hata dada yake nisimwambie, ila nije kukukabidhi wewe. Sasa ushafikia muda wa kukukabidhi sanduku aliyoacha baba yako. Niko pale, chukua chepe, nenda kachimbe pale kwenye mlango wa choo. Usimwambie mtu yoyote, hata shangazi yako. Umenielewa?
Mama, mimi sioni kama kuna umuhimu wa kuzungumza hayo maneno. Mimi na imani kwamba utakuwa sawa mama yangu. Utakuwa na wala usijali, na haina haja ya kuzungumza maneno yote haya.
Sawa, kwa sababu na haki. Ile sanduku ni mali yako. Niwe hai nisiwe hai, lazima nikukabidhi mwanangu.
Mama, unajua maneno yako yananichoma sana. Maneno yako ni mazito mama, ni ngumu sana kuyavumilia.
Hapana, usiende hivyo mwanangu. Mimi hapa nilipo, kufa ni mali yangu, uhai ni mali ya Mungu. Kwa hiyo jikaze, mtoto wa kiume, chukua chepe, nenda kaangalie mali yako,
Sawa mama, mimi naondoka, lakini naomba uniahidi kwamba nitakukuta.
utanikuta mwanangu.
Mama.
Mtazamaji, nadhani umeona hayo maneno. Hiyo ilikuwa ni series ya Sanduku. Bi mkubwa aliachiwa sanduku na baba yake. Kwa hiyo kijana wa kulichukua lile sanduku ndio Mfinanga sasa. Mzee wangu wewe ni noma.
Shukrani sana kaka.
Au sio bwana?
Shukrani sana.
Hongera sana bwana.
Shukrani.
Sawa sawa. Okay, sawa. Nimeangalia performance yako, yani inakuwa ni ya kipekee sana. Kuna baadhi ya vijana wakiigiza, unakuta zile namna wanavyoigiza kunakuwa kama kuna mfanano fulani hivi, lakini wewe una karakta ya kwako kabisa. Hii inakuwaje mzee wangu? Umeamua kujitenga kiasi hiki?
Sio kujitenga, ila ni kuweza kuangalia watu wanataka nini. Unajua kaka, hakuna kitu cha umuhimu kama kuwazingatia watu wanaokutizama wana feel nini. Yeah. Ni watu wamekuwa wakifeel sana, maana nikicheza maybe majonzi, huzuni, kuteswa na nini, watu wamekuwa wakifeel sana nikicheza, watu wanasema mbona unachokifanya mwanangu kinatuumiza. Yes. Kwa hiyo unatakiwa uangalie watu wanataka nini kutoka kwako.
Sio kuachia tu kazi.
Yeah, yani sio tu kuachia from nowhere kwamba mimi nataka nifanye hivi bwana, unaachia. Yes, lazima ufanye kazi ambayo una imani kwamba watu wataipokea vizuri na watafeel kutokana na watu wafanye wanavyokujua. Yeah. Kweli kubadilika ni kawaida kwenye sanaa. Yes, lakini lazima uwe na kitu official ambacho umewaaminisha watu kwamba hiki ndo kitu official.
Okay.
Yes.
Okay. Kwenye series no series, kwenye zile sini za mapenzi, sini zile za vitandani nini na nini, wagu unazipatia kwa asilimia ngapi? Maana kwenye naona wewe una base sana kwenye majonzi, kwenye nini na nini, masikitiko sana.
Siwezi kujua kwamba nazipatia kwa asilimia ngapi. Yes, lakini mimi ninachoamini kwamba nafanya kadri ya uwezo wangu. Yes, I think ninavyoelekezwa na director kwamba yes, hii inasema hivi, inasema script zake hizi hapa, hizi hapa. Cheza. Nacheza kutokana na uwezo wangu. Kwa hiyo hao watu ambao wananitizama ndo wanaweza kunidadisi kwamba mwanangu huyu kwenye hizi scene yako babake hii anatoboa. Yes, kwa hiyo wao ndo wanajua. Lakini mimi ninachoamini nafanya kitu ambacho mimi nakiweza kukifanya. Yes.
Sawa sawa. Umeigiza kwenye series mbalimbali. Vipi, labda ushawahi kuachia ya kwako binafsi? Kazi yako binafsi kwamba hii ni ya kwangu mwenyewe Mfinanga, hii naita character wangu mwenyewe.
Hapana.
Kwa nini?
Sijawahi. Na hiyo ni kwa sababu unajua watu wengi wamekuwa wakifeli sehemu moja tu. Umeona sisi kwenye kampuni yetu kuna account kama tatu hivi. Kuna account ya Doko, Mfinanga pamoja na Kamote. Lakini account ya Doko na Mfinanga amezimiliki Doko. Hata hii ya Kamote pia ameimiliki. Lakini sasa tukileta tamaa za kusema kwamba akaunti zote zifanye kazi kwa muda mmoja ni ngumu. Kwa hiyo ili hizi akaunti ndogo hizi zipande, lazima tuinue hii akaunti kubwa. Lazima tutengeneze brand kubwa ili hizi akaunti zifanyeje? Zipate kuwa kuinuka au zipate kuwa kubwa na zenyewe. Lazima hii akaunti kubwa iwe kubwa zaidi. Tutengeneze jina kubwa. It means ukishatengeneza jina kubwa ni simple sana watu kukufuatilia. Yes, ndio tunachokifanya sisi. Sio kukurupuka tu from mimi nataka nishoot bwana. Ah bwana.
Nataka niwe na chaneli yangu.
Utafeli.
Mpaka sasa hivi manufaa yakoje kwa upande wako? Unamiliki mjengo nini, maviwanja makubwa, mashamba nini?
Mimi ni mtu ambaye huwa sipendi kutangaza mafanikio yangu kiukweli.
Kwa nini?
Hapo tumekosana hapo.
Yaani haupendi kufanya inspiration kwa vijana wenzako nini?
Kikubwa waamini kwamba nafanya kazi. Na siku zote huwezi kufanya kazi ambayo haina manufaa. Hicho tu waamini kwamba nafanya kazi na kazi inaniingizia. Ya, sitaki kuonyesha kwamba nimenunua hiki, nimenunua nyumba, sio gari, sio na viwanja, sio nimejenga, no, siwezi. Ila tu waamini kwamba hii kazi nina muda nayo na bado naendelea kuifanya. Kwa nini mwamba anaendelea kuifanya? Na manufaa.
Vipi lakini changamoto za kuishi kambini na watoto wakali? Kambini hapo sasa, maana naona mabinti pisi zimenyoka sana.
Hawa ni dada zetu bwana. Dada zetu tunawaheshimu sana.
Kuna ule muda wa usiku ule vimessage vipi?
Sisi kwenye kampuni hiyo tabia hizo hamna. Tabia hizo hamna. Hapa kwenye kampuni yetu hapa unaongea na BASATA mwenyewe wa kampuni, ndo mimi BASATA wa kampuni. Kwa mtu yote akifanya michezo BASATA nahusika.
Ukinikataa mimi bwana utoboe bwana.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi BASATA uko wapi? Nimesikia tetesi maybe kuna mchezaji, eti mchezaji, kuna msanii maybe wanatumia na message na nini wana tetesi. BASATA lazima nihusike. Kukemea, sitaki hiyo hali, inaweza ikaharibu kampuni. Yes. Hiyo ndo kazi BASATA. Ndo mimi mwenyewe BASATA wa timu Doko.
Okay. Kwa hiyo miongoni mwa wadada walioko hapa hujabahatika labda kumpata mmoja kwamba ndo mpenzi wangu wa kambini?
Mpenzi wa kambini? Hapana, hawa dada zetu bwana, kama nilivyokuambia hawa dada zetu.
Bwana Mfinanga, ona wapo kweli.
Haya dada, hawa dada zetu tunawaheshimu sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, Ashura Kiuno yuko hewani. Umecheza kama nani mle kwa kumalizia?
Kwenye Ashura Kiuno nimecheza kama, sijajua nizungumzie vipi, lakini nimecheza kama kijana ambaye nina mke, lakini mke wangu toka tuingie kwenye ndoa ni mtu ambaye amekuwa akininyanyasa, hanipi haki yangu. Hataki kunipa kabisa haki yangu kabisa. Ukimuuliza maelezo ya kutosheleza hana. Anakuambia tu sijisikii kufanya. Hiyo serious kaka. Hebu imagine. Anakuambia tu kwamba mimi huwa sijisikii kufanya.
Na ninapozungumza yuko hapa ndani.
Yupo ndio. Akwambia mimi sijisikii kufanya. Sasa ujue kaka, kiuhalisia mimi tu kiuhalisia tu maisha ya uhalisia. Mimi ukiniendea huko umeninyima, Ah, kaka, vurugu yake sio ya kitoto.
Hiyo ni kesi nyingine.
Kwa hiyo anavyoniona kwenye series jisikie kabisa mimi mtu wangu akininyima ndo nipo vile vile. Yes.
Okay. Anaitwa nani huyo?
Shakira.
Au sio bwana?
Yeah.
Sawa, Instagram jina gani bwana?
Mimi natumia Mfinanga.
Okay.
Yeah.